Xpat Mkwanja, kazi inakwenda kwa jina Sponsor. Hapo mbele nimesikia pia nyama kwa nyama.
Sponsor.
Yaani unajua aswa tuongelee kwanza title za ngoma zako. Nyama kwa nyama hapa Sponsor. Yaani ikoje, kitu gani kina kuinspire wakati unaandika ngoma?
Society, just society. Yani hiyo kutembea tu kwa mtaa kusikia wasee wanaongea joy. Ah, naenda kucheki sponsor yangu. Ah, sponsor alinisaidia. Machali pia wanazusha, ah, mazee ma sponsor wanatumezeshea nini. Una get? Yani unasikia, ah, we kwani ulikuwa na huyo dem hukutumia CD mazee nini? Ah, ilikuwa nyama kwa hivyo tu, vitu za society tu yani.
Unafikiri mafans wako wanakuelewa kwa hii style ambayo unafanya muziki wako?
Mafans unielewa kwa sababu si ukutana mtaani tunaongea yani. Ananiambia, ile ngoma yako nini mazee hapo umenichomea, lakini unajua hiyo ndio kitu mimi hufanya, una get? So una relate na wasee nayo.
Mshaikuwa kwa group moja na Kush Tracey? Ama mshaikuwa kwa group moja na yakaja akajitoa akaanza kufanya pia solo projects.
Kustress ya eh?
Na nakumbuka baadaye kutoka pia ndo akakuja kufanya fresh na watu wakamuelewa vizuri mpaka saizi ni anasema ni mmoja wa watoto wa wasanii wa kike ambao unaweza wataja nchini. Na hiyo ni baada ya yeye kuja alipotoka kwenu alikuja akabadilika akaanza kufanya muziki tofauti. Uhisi kuwa wewe unahitaji kubadilika ufanye muziki mwingine tofauti?
Bado na develop, una get? Bado niko ile stage ya kudevelop. Nika wase ukigraduate university upate degree yako, kuna ule mse upata job immediately anaanza kumake pesa.
True.
Lakini kuna ule mse anatafuta job 5 years, 10 years, 15 ndo finally anapata job, una get? So unapata huyu mwingine alianza job immediately after college anapata 20K yake per month. Huyu mwingine hajaipata job for 5 years, 10 years, but after 15 years anapata job yake ya 200K per month, una get?
Wewe una haraka yani, tuseme kwa ufupi mwanangu. Unajua ninavyokusikia ni kama hauna haraka yani hivyo.
No, it's yani ni hivyo tu, as in mi nimeambiwa tu keep putting in effort, keep doing songs, keep put, yani endelea tu kung'ang'ana tu, una get?
Itakuja tu hii mdogo mdogo tu. Yeah. Yeah.
Yeah, hizi vitu kujanga.
Kitu gani ambacho umekipatia uzito zaidi? Ni biashara ambazo unafanya ama ni muziki ambao unafanya?
Mziki inaleta pesa kidogo kidogo, for example kutoka kwa society, music societies zenye zinalipa do, zingine zinachukua like a whole year. Kuna vitu ndogo ndogo, ma farming, vitu kaa hizo, kuna mabiz biz tu.
Unafikiri kuwa ukisema muziki unaleta pesa ndogo ndogo, unafikiri ni kuwa muziki wenyewe ndio umekuwa mgumu ama ni wasanii wenyewe wamekuwa wazembe? Kwa sababu kuna baadhi ya wasanii ambao wanafanya muziki na wametusua, wanaishi poa, yani muziki ndo kazi ambayo ndo kitu ambacho kinaweka mjini, unajua.
Ndatumia example ya
So unahisi kuna baadhi ya, kama wewe mmoja ambaye umesema muziki unaleta pesa kidogo kidogo, unahisi kuwa muziki ndo mgumu kweli, soko ndo gumu kweli, ama ni wasanii wenyewe ndo wazembe tu?
Zote. Kuna wasanii wazembe, saa zingine mi hujiita mzembe, then na cause manager wangu niambia, hey, Xpat Mkwanja, yani wewe unafanya ngoma moja alafu baadaye unakumbuka we ni msanii tena unarudi studio, una get?
Yeah.
Basi kuna ule mtu anaamka asubuhi na anafanya ngoma, akiamka the next day ni the same thing, una get? So kuna hiyo different effort watu wanaweka. Alafu music industry generally, me I won't lie, it's among the hardest industries. Unaweza fanya your best song, your best video, nobody pays attention. Alafu uende tu mchezo mchezo studio, ushoot video mchezo mchezo, kila mtu anasifia hiyo wimbo, una get?
Yeah.
So at times you think that song yenye umeinvest in, umepush, yani unapata saa vitu kaa hizo yani.
Inakukatisha tamaa. Sasa sema hivi, mi ili swala sasa linakuhusu wewe haswa. Mtu ambaye uko kwenye biashara zako tofauti ambazo zinakupatia hela yako ambayo kando na muziki. Na muziki wenyewe umekiri kuwa music industry ni ngumu sana. Mbona sasa mbona ujiwekea hapa mahali ambapo yani ni pagumu? Mbona ujiingize?
Ni passion buda. To me it's not just about the music. It's about, ukisikiza ngoma zangu keenly uta notice vitu kaa metaphors, vitu kaa hizo personification. Hiyo lazima udecode music, udecode lyrics, ujue umse anamaanisha kitu kaa hiyo, unaget hizo masymbolism. So ni vitu zimekuwa kwangu since childhood, yani zimekuwa ni vitu nimemea nazo, unaget? It's not something ati niliamua tu, nilifika time fulani nikaamua kuanza kuimba nini na nini. It's something inatoka, mi huandika compositions, mi huandika articles for leisure, for money, unaget? Ni kitu iko involved na the whole literature bit, music bit. That's why yani ni kitu siwezi like acha tu like ati nimeacha, you get?
Literature ni mojawapo ya somo ambalo ulikuwa unapenda sana ukiwa shule ama inakuwaje?
Sana saa hiyo ilikuwa okay, vile nilikuwa high school nilikuwa sure nitapata A kwa English, Kiswahili na Maths, hizo tatu.
Hizi zingine sciences sikuwa fan wa sciences, physics nini. So hizo vitu za lit, insha nini, kucompose, yani it's just in me, una get?
Xpat Mkwanja, Swaga bounce kwenye beat. Fire na wapenda wote holijua mawabaya kwanza wale wanatoa bila haya na kwanza ikifika jaza ndai mafuta mbele super highway fly tupo bunga bakania saba K ndio the best tuna sign Kisumu ni ya nani? Kisumu ni ya mani na madem wana jina langu wakimention Keja mbio mbio nyama nyama ndio session. Hii ndio standard ya news kwenye nation. Pull it down, pull it down, hii ndio session.
Penye nimetoka ni far na deserve sifa, walidhani sitafika ha, kumbe sifa so far kamejipa aka kadiva tasikie mimi ni pro shabi kwa.
Rasmi. Na kama pia hujacheki kichupa inabidi unatembea pale kwenye YouTube sasa unajionea kichupa.
Wash wash. Wash wash.
Na umeona amehusika pale DJ Shit.
Shiti mwenyewe.
Unamcheki amehusika pale vile.
DJ Shiti cartoon kabisa.
Unajua watu wengi pia hawajaelewa, na baadhi pia labda wasanii wanataka kutumia watu kama wale, wanashindwa inakuwaje. Nikimtumia mtu kama yule na nafaa namlipa ama ni ushikaji tu? Bwana tokelezea pia wewe unauze uze sura pia. Wewe ulimlipa ama inakuwaje? Kwa wale ambao ndio pale kwenye video, kwa sababu ni baadhi ya watu ambao pia tunawaona kwenye runinga kwa vipindi tofauti tofauti.
Hiyo sasa ndo kushoot video yani. Unajua mimi watch video za majuu na chikiwa naeka comedy na music. Kucombine hizo vitu mbili ni poa sana kwa song, cause wasipo like song yako wata like DJ Shiti, wasipo like DJ Shiti watapenda hiyo gari, wasipopenda hiyo gari watapenda madem.
Utalike video.
So ni kupatia wase vitu mob za ku kane nilimlipa, si ndio?
Lakini mimi naulizia hivi, naulizia watu kama unawalipa ama ni washikaji tu? Bwana wewe tokelezea pia uje uuze sura pale kwenye video yangu.
Okay, sasa ni both. Ni mshikaji wako, ni best yako nini, but at the same time anakuja job, yani anakam kukusupport but ana spend time yake. So kuna kitu pia unamwachia, unamwambia mazee, I can't afford to pay you but chukua hii token of appreciation yani.
Aha. Bana ndo hivyo. Anajiita Sally David anasema wash wash money imeweza, alafu nani mwingine anajiita Silong anasema ngoma imeweza, alafu anajiita nani mwingine Nyamwaro John anasema ana wash wash money. Who else anajiita nani? Anajiita nani? Alikuwa konda sasa yeye ni aha fresh. Alafu anajiita nani? Joel Zawadi anasema please nichezeni cheki vile. Aha, alafu anasema ngoma yake Xpat inaweza. Who else ambaye pia namcheki na Wafools pia nakucheki anasema kazi nzuri. Mary Mwange see you. Ataka simu kama ngapi? Simu kama tano hivi. Tutasikia watu wanasemaje tukimalizia. Radio Maisha, hello. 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 Radio Maisha, hello. Inakuwaje bosi wangu vipi? Ongea na Xpat ndio huyu hapa.
Ni aje, ni aje?
Kasepa. Radio Maisha, hello. Inakuwaje baba vipi? Ongea na Xpat bwana.
O mwana wefwe ni esi amaua. Amaua malai. Asante, ndio hiyo Wash Wash Money sasa handi.
Radio Maisha, hello. Hello. Yo. Xpat Mkwanja ndio huyu hapo, ongea naye.
Ni aje, ni aje? Kabe ya unga, asante mazee. Ai, wazi mazee.
Mbili za mwisho. Radio Maisha, hello. Hello. Yo, inakuwaje mamito vipi? Aha, ongea na Xpat ndio huyu hapa.
Yeah, mambo. Na mlamu kaandibisa kabisa. Sawa sawa, Wash Wash Money ndio hiyo bidii.
Ya mwisho ndio hii. Radio Maisha, hello. Yo, inakuwaje bro vipi? Xpat ndio huyu hapo, malizana naye.
Ni aje sana, niambie. Wazi wazi, mazee, hiyo support iendelee tafadhali. Yeah.
Ukweli ukweli, wazi mazee.
Safi. Xpat.
Yeah.
Tukimalizia, unaambia watu wakufuatilia wapi labda ambapo watakuwa wanapata info kukuhusu wewe labda na kazi zako pia?
Aha. Nifuate tu Facebook, Twitter, Instagram, zote ni Xpat Mkwanja.
Aha.
Unaweza ni WhatsApp, zote, just any platform, leteni feedback, leteni criticism, ende tuendelee kujengana yani. Pia mika kuna njia naweza kujenga yani, unani show, unani inbox yani, unaniambia Xpat ni aje, let's make that money yani.
Safi bro. Mimi nasema shukrani sana kwa kuja na all the best.
Wazi wazi, nashukuru mazee.
Pamoja.
Naye.
Vipindi bomba.
Sapa na mademu walijua hana do, mashali wa migusi walisema hana form, nguo zake chafu kwa sababu hana form, lakini sasa mimi maini mo kwa mtaa yeah, msafi utadhani yeye ni fish maji, swimming in the money, lakini juzi tu ndio alikuwa koto, sasa yeye ni soko, alikuwa konda, sasa yeye ni bola, kwani ana get wapi do, ana wash wash money, ana get wapi do, ana wash wash money, wash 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 money. Life yake movie, anafanya anything anabuni, kuna chuki hisudi na mahaters ni kibao. Toka Nyalenda akaenda milimani, nyumba kubwa, hewa nayo safi, politicians ndo mabadi, kila dem hani hani, first class ndiyo airway, party ni any day, dem wake a bitch, yani five star. Alikuwa koto, sasa yeye ni sonko, alikuwa konda, sasa yeye ni bola, kwani ana get wapi do, ana wash wash money, ana get wapi do, ana wash wash money. Xpat Mkwanja, this for the hustlers. Put it on the alikuwa koto, sasa yeye ni sonko, alikuwa konda, sasa yeye ni bola, kwani ana get wapi do, ana wash wash money, ana get wapi do,